Wakizungumza na kamera ya Biashara na Uchumi ilipowatembelea katika eneo hilo, wananchi pamoja na wachuuzi wa samaki wamesema eneo wanalofanyia biashara hiyo mazingira yake si rafiki na hayaridhishi, hasa wakati wa msimu wa mvua zinaponyesha. Wamesema kwa sasa upanga meza zao za samaki chini ya mwembe, huku nyama ya ng'ombe ikiwa inaning'inizwa katika eneo hilo la wazi, hali ambayo inatia wasiwasi kwa walaji.
Serikali naambia kwa kuwa tumejenga mahali pazuri sana kuliko Mwembeni kule barabarani kule. Tunahofia wananchi wetu kule kwa kuwa kuna magari, lakini tunawaleta hapa wananchi kwa hali ya kwa kuwa kule tuopisha hasara za magari.
Tunapopata mradi huu wetu wa soko ni kwamba kwanza tumefarijika vikubwa sana vya kutosha, kwa sababu samaki wetu tutapata sehemu iliyokuwa ni nzuri, iliyokuwa ina imara kabisa, halafu usafi.
Sambamba na kazi ya hiyo, wafanyabiashara hao wamesema litakapoanza kutumika soko hilo, wanaamini kuwa litaongeza kipato chao sambamba na mapato ya serikali.
Wananchi watapata kipato na serikali vile vile itapata kipato. Wakati tunapoingia sokoni ni kwamba ni lazima kuna mapato tutakusanya, na makusanyo haya yatasaidia serikali na yatasaidia wale wale wananchi.
Akikagua soko hilo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Micheweni Suleiman Juma Pandu amesema ujenzi wa soko hilo ni miongoni mwa utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo itatoa huduma kwa wananchi na fursa za ukusanyaji wa mapato.
Ni moja kati ya miradi ambayo tunategemea kama halmashauri kutengeneza mapato kwa ajili ya kuendeleza miradi mingine zaidi ya wananchi. Lakini sambamba na hilo, mradi wetu huu ni mradi ambao utawafaidisha wanaouza samaki katika hii wadi. Tutawatoa katika miembe ambapo sasa hivi wanauzia samaki wao, tutaingiza ndani ya soko hapa waweze kuuza kwa ajili ya kuondosha kero za wananchi. Lakini sambamba na hayo, soko letu hili lina milango 6, milango ambayo tunategemea kwa kuikodisha.
Mkurugenzi Suleiman amewaambia wafanyabiashara hao kujenga utamaduni wa kuutunza mradi huo sambamba na kudumisha usafi pale watakapoanza kuutumia.
Kutoa wito wananchi, soko walitumie vizuri, ni neema hiyo wamepata, lakini ikiwa kama serikali sisi tunawafikiria, basi tumewafikiria na tutaendelea kuwafikiria wananchi.
Kwa habari za biashara na uchumi ni Rai Ahmada, ZBC.